Mchezo leo ambapo Young Africans amepoteza goli 2-1. Hii ilikuwa ni mechi ya fainali kombe la shirikisho Afrika. Walikuwepo mashabiki wa timu tofauti tofauti, wa Young Africans wenyewe wenye shughuli yao, lakini wa Simba nao pia walikuwepo. Tuzungumze na hawa mashabiki wa Simba, wao mchezo wameuonaje? Mpinzani wao ama mtani wao Young Africans alistahili hii fainali na imekuwa fainali ya aina gani? Kwa sababu kuja kumshuhudia sasa. Vipi, kwema?
Kwema, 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 kwema.
Mzima?
Mi mzima, nashukuru Mungu.
Mpenda mpira unajiita?
Mi napenda mpira. Siku zote napenda mpira kwa sababu mpira ndio starehe yangu kwanza. Yaani ukiachana vyote mpira ndio starehe yangu. Kwa napenda mpira yangu.
Mmoja kushuhudia fainali, bila shaka ni moja ya historia umeiweka kushuhudia live fainali ndani ya Benjamin Mkapa.
Ya, maana nilikuwa nasikia tu 1993 na hii ni 2023, hii nimeiona live. Kwa yote kwa yote leo nilikuja kupata historia ambayo hata mimi nitamhadisia mwanangu. Kwa nashukuru Mungu nimefika salama na nimeweza kushuhudia fainali yangu.
Ulikuwa mchezo wa aina gani au fainali ya aina gani?
Kiukweli kwanza niwapongeze wananchi kwa sababu kufika fainali ni jambo jingine na kubeba kombe ni jambo jingine. Kwa yote kwa yote nawapongeza kwanza kwa sababu kufika fainali sio jambo dogo. Lazima niwapongeze.
Umeenjoy football?
Nimeenjoy kwa uwezo wake kwa sababu hii ndo fainali. Fainali lazima iwe na matokeo kama hivi. Bado tuna nafasi ya kwenda ugenini, lakini fainali imeshaamua bingwa ni nani. Kwa nawapongeza.
Mpaka sasa bingwa nani?
Ndio mpaka sasa bingwa anajulikana kwa sababu kama mtu kakufunga kwako wewe, kwake hata kipata sare manake bado ni bingwa. Kwa bingwa ni mwana Nigeria. Kwa lazima tuweke hivyo. Lazima iwe wazi.
Bingwa ni Algeria.
Ya, bingwa ni mwana Nigeria kwa sababu kashinda ugenini, kwake anaenda kuzuia tu, anapata sare tu. Hata ukitoka 1-1 yeye bingwa, au tukimfunga goli moja yeye bingwa. Kwa hiyo yeye ana nafasi kubwa zaidi. Kwa hiyo wananchi bado wana pressure kubwa sana.
Huiona nafasi ya Yanga kule?
Sioni. Labda kwenda kushinda ndio goli moja, lakini sio kubeba ubingwa. Ya.
Hawana nafasi hiyo?
Hawana.
Mbona mwakatia tamaa hivi?
Fainali ni tofauti na robo, tofauti na nusu fainali. Hii ni fainali. Fainali ndio maana wenzetu wamekuja kucheza tu kwa kwanza walikuja kwa kupoteza muda na kutengeza nafasi kwamba atakazozipata watumie, na kweli wamezipata, wametumia, afu akamaliza biashara.
Wewe huu mchezo wa leo pengine nikikwambia uchague man of the match, nani utampa?
Kwa upande gani?
Wa Young Africans.
Wa Yanga? Mi kwangu nitasema tu kwamba kwangu mimi kipa ya Diarra amekuwa bora zaidi, japo ndio kafungwa, lakini bado kwangu mimi Diarra amekuwa ni mchezaji bora kwa sababu kuna baadhi ya mipira ambayo alikuwa anaicheza ambao wengi hawakuamini, lakini alikuwa anaicheza.
Diarra.
Kwa hiyo kwangu mimi Diarra, wachezaji wote wa Yanga hata mmoja mmoja sijaona, ila kwa Diarra mimi 90%.
Fiston Mayele ameweka goli la 7 kwenye michuano hii na huku kwenye NBC anaongoza yeye.
Fiston Kalala Mayele ni mchezaji ambaye hata tukianza kumhadisia leo, kumzungumzia leo, ni mchezaji ambaye tusema yani nchi hii tangia mimi nimeanza kupenda mpira sijawahi kumuona. Lazima nimpongeze kwa sababu Fiston Kalala Mayele kila mechi haiza kila mashindano anakuonesha, yani tuseme kila kitu anachotaka, yani anakuonesha. Kwa kwangu mimi Fiston Kalala Mayele nampongeza na namuombea achukue kiatu kwa sababu amepambana. Amepambana hata asipochukua ubingwa, kuchukua tu kiatu ni ishara tosha kwamba Fiston Kalala Mayele ni mchezaji ambaye yuko bora zaidi.
Shukrani sana.
Asante sana.